Kifafa cha mimba ni tatizo ambalo limekuwa likiwapata kina mama wajawazito hasa wakati wa kujifungua, na hii inatokana na ongezeko la shinikizo la damu. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, ambapo madhara yake yanaweza kuwa makubwa kwa mama mwenyewe na hata mtoto. Dr. Boniface Wiboka anatupitisha katika elimu ya ugonjwa huu na madhara yake.
Kwa siku ya leo ningependa kuzungumzia juu ya kifafa cha mimba au kwa kitaalamu tunaita eclampsia. Kwanza kabisa kifafa cha mimba ni ugonjwa ambao wanaupata sana mama wajawazito. Hii husababishwa na mambo mbalimbali ambayo baadaye tunaenda kuyaona hapo ndani. Kiujumla, kifafa cha mimba ni ugonjwa ambao unasababishwa na ongezeko la shinikizo la damu ambayo inapelekea kuwa na mabadiliko mbalimbali kwenye mwili. Dalili za kifafa cha mimba ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, mama mjamzito anakuwa anahisi kichwa kinamuuma sana, yaani kichwa kinauma kuliko kawaida. Pili, anakuwa na maumivu makali ya tumbo. Pia mama anahisi kichefuchefu pamoja na kutapika usiku kwa kawaida. Pia mama mjamzito ambaye ana dalili za kifafa cha mimba anaweza kuwa na maumivu makali ya kichwa pamoja na kutokuona vizuri, yaani kuona marengerenge wengine wanaita. Pia mama mjamzito ambaye ana dalili za kifafa cha mimba anakuwa na mkojo wake hautoki vizuri, maanake ni kwamba anapata shida kwenye kukojoa. Dalili nyingine ni mama mjamzito kuvimba miguu. Ugonjwa huu wa kifafa cha mimba huwapata sana mama wajawazito ambao ni wako chini ya miaka 20, pia wamama ambao wako juu ya miaka 35. Kifafa cha mimba huwapata sana wamama wakati wa ujauzito, wakati wa kujifungua au baada ya kujifungua. Tatizo kubwa la ugonjwa huu mpaka sasa madaktari mbalimbali duniani wanaendelea kutafuta sababu ambayo inapelekea kuwa na tatizo hili, kutokea kwa tatizo hili, ingawaje kuna viashiria mbalimbali ambavyo vinachukuliwa kama ni sababu mojawapo zinazopelekea kutokea kwa kifafa cha mimba. Sababu hizi ni kama ifuatavyo: kubeba ujauzito ukiwa na umri mdogo chini ya miaka 20. Sababu nyingine ni uwezekano wa watoto mapacha, yaani mama mwenye watoto mapacha tumboni kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata tatizo la kifafa cha mimba. Sababu nyinginezo ni kuongezeka kwa shinikizo la damu pamoja na sukari wakati wa ujauzito. Pia kuna uwezekano mkubwa sana wa mama mjamzito kupata kifafa cha mimba ikiwa ndugu zake wa karibu au wazazi waliwahi kupata kifafa cha mimba. Kwa hiyo mgonjwa anapofika katika hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa akiwa na dalili kama hizo nilizozitaja hapo awali, tunamtemu kama ni mgonjwa wa medical emergency. Kwa hiyo madaktari mbalimbali pamoja na manesi wanakusanyika kwa haraka, lengo ni kumsaidia mama huyu mjamzito ili asije akapoteza uhai wake au tukapoteza mtoto. Kwa hiyo mgonjwa wa kifafa cha mimba ni ugonjwa wa kawaida na sio ugonjwa labda wa kurogwa, ni ugonjwa ambao unatibika katika hospitali yetu. Kwa hiyo kwa wagonjwa ambao wanakuwa na dalili kama hizo wanakaribishwa katika hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa kwa ajili ya matibabu.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.